Tuelekee huko Nakuru ambapo timu ya soka ya Express imeonyesha wazi nia ya kutoa taji ya Rausha Kipaji kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 13 baada ya kuicharaza Kineville Junior Academy magoli 10-0 katika mechi iliyokuwa na magoli mengi zaidi kwenye siku ya kwanza ya mashindano hayo ya siku 4 yanayoendelea katika uwanja wa shule ya upili ya Nakuru. Soka Talent ilifunga Lexus Soka magoli 3-0 kwenye mechi ya pili iliyokuwa na ukinzani wa hali ya juu.
Timu 231 zinashiriki kwenye makala mwaka huu ya Rausha Kipaji yaliyong'oa nanga leo asubuhi baada ya timu 19 kukosa kufika uwanjani Nakuru. Miongoni mwa timu zinazoshiriki kwenye mashindano hayo ni Lexus Soccer inayowashirikisha wachezaji wa Uganda, Happyland Greenspan inayowashirikisha wachezaji wa Uganda, Soccer Africa inayowashirikisha wachezaji wa Tanzania na A3T Kings inayowajumuisha wachezaji kutoka Sudan Kusini. Timu ya Express ilionyesha wazi nia yake ya kutoa ubingwa wa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 13 baada ya kuicharaza Kindeville Junior mabao 10-0. Soccer Talent ilishinda Lexus Soccer mabao 3-0 katika kitengo cha wachezaji wasiozidi umri wa miaka 15. Tomok ilitoka sare Kapa na Kiwanja Soka katika mechi ya wasichana wasiozidi umri wa miaka 15. Ubunifu ilishindwa bao 1-0 na Desa Soka, nayo Make Planet ikapata alama za haraka baada ya Cheza Sports kukosa kufika uwanjani kwa wakati ufaao.
Vijana wanaweza fanya, girls wanaweza ifanya better, na ndio maana pia niko hapa na nacheza ball, na pia ni poa ka girls na tukeep busy.
Tukijiandaa kwa hii tournament, naambia wajikaze tu moyo, waweke Mungu mbele kuwa watashinda. Hata kama tumepigwa, nitawaambia kuwa wasikufe moyo, tutie tu bidii.
Lengo yangu ni nilete wasichana at least waweze kushindana na wasichana wengine rika yao, na kitu kubwa hapa ni ile team najua timu yote imekuja hapa ni timu nzuri, na hiyo ndio challenge tunataka for their development.
Lion Sports pia iliishinda Fine Foot bao 1-0, nayo Runda Ridge ikakosa kufika uwanjani kwa mechi yao dhidi ya First Touch.
As I speak, I have a brother who's playing football, and I have to travel with him everywhere so that I can support him, like that sisterly support. I'm a football sister.
Bakle Fedha, Darubini Michezo.